TV. We make it happen.
Oh, ngoma ndo imefika home Nyago Man Beberu. Ile safari ya kutoka kumchukua mke wake kutoka kijiji kimoja cha R1 kule, na sasa amefika home, home sweet, nyumbani pa kupendeza kwa Nyago Man. Hapa ndo nyumba ya kwanza kabisa ya Nyago Man. Huyu ndo mke ambaye amefungulia Nyago milango. Huyu ndo mke wake wa kwanza, na hivi ndo amefika kuja kuiacha familia, vitu kazu. Vitu vimekaa kaa hivyo unavyoona, no pressure. Anapokea mizigo kutoka kwa mshikaji. Yeah, inapendeza sana. Safari ya Nyago ni moja kati ya safari ambayo inatia hamasa kwa wanandoa. Lazima mzingatie nini cha kufanya. Na hapa ndo home kwa Nyago Man, panatengenezwa, panawekwa lami. Hii sio bahati mbaya, hii ni kwa ajili ya pikipiki. Pikipiki haiwezi kuingia sehemu ambayo inaonekana ni chakavu chakavu, no. Imewekwa lami hapa kwa Nyago Man. Mchanga umewekwa hapa kwa ajili ya bodaboda. Mazingira ya home yanatengenezwa kama unavyoona, kuna changamka, watu wanaboresha nyumbani. Yeah.
Geti lake.
Ile ndo gate. Blaza. Hii ndo parking.
Unaona parking?
Oh, sio poa.
Kwa unafungua pale, boda inalala mle.
Hii ndo parking ya boda hii.
Mbona unaonekana kubwa, inaonekana kutoka kuna vitu vingi au boda nyingi sana.
Hapo naona ninataka nitaongeza mpaka boda au sehemu ya kulia inakaa hata humu.
Kweli. Fresh.
Unajua mimi nikiwa nalinda pikipiki ikakaa hata humu.
Hey. Unalinda 2,800,000.
Ndamwekea hata taa au yeye na taa.
Mazingira, hata carpet nini, mazingira fresh.
Yaani itakuwa fresh tu, yani unaingia mara moja.
Lakini pia hujatambulisha atakaye kuwa anahusika na masuala ya usafi ya pikipiki yako. Najua ni gharama hiyo.
Leo kwa tunaenda Makere mzee wangu.
Makere.
Kere naiosha, napiga bafu narudi.
Pale kaosh nini?
Mimi sina shida mzee wangu.
Oa.
Mimi sina shida na vitu.
Lazima watu watambue
Unajua ukiwa star lazima wewe uishi tukistar.
mazingira yakae kistar.
Usiwe sawa sana watu wengine.
Na hao ambao wanahusika kwa ajili ya kutengeneza parking ya bodaboda yako, umewalipa bei gani?
Unajua kila kitu tukiwa tunaambia watu, hata wewe wenyewe watakuwa wanaogopa kuja kuwachukua.
Okay.
Maana sisi tuna bei zetu tofauti na watu wengine wa kawaida. Unajua unakuja kuongea 100,000 hapa, watu wanachukua, 100,000 kale, kumbe upango shilingi ngapi? Madogo anakosa soko bure bure.
Sio mbovu.
Kwa kikubwa tu wao tu wanajua tu tunawekeza watu waje kufanya kazi na wao waje kuwachukua wafanye vitu kama hivi.
Yes.
Basi.
Na nimeona mlangoni kwako unatengeneza lami kwa ajili ya pikipiki kuingia.
Tope.
Okay.
Watu wanapitaga sana hapo. Tope nasimamisha kwa sababu hata watu wakipita mia ududu tu.
Ndio. Ududu. Da, unaona kwa mtu wa kwanza kuweka lami mlangoni kwako, una nini cha kuzungumzia kulingana na hichi?
Kwa nataka nijaze kote hapa.
Sio poa.
Patajaa kote.
Mbona watoto wanakuwa wanavulia viatu mlangoni kule?
Wavui wanaingia tu. Kikubwa tu pale kutakuwa sehemu kama kuna tope unatoa tope alafu ndo unakuja.
Naingia ndani. Yaani lazima kuwe na utofauti na sehemu nyingine. Hapa ni kwa star.
Kwanza naona kama watu wanaongeongea kuhusu nyasi, nataka nitoe nyasi zote. Unajua tena si master mzee wangu.
Yes. Kwa Nyago kuna kuwaje nyasi?
Lakini mimi napenda hivyo kwa sababu da naiachana nani mjengo wangu.
Yes.
Kwa natakiwa niishi hivi, lakini boda hapa nishapata dogo wa kumwachia. Mdogo wangu ametoka Kongo na mwachia boda.
Yes, lakini hata hii nyumba haijapoa maneno. Ni kama vile ume design. Da.
Yaani wewe una milango miwili.
Okay.
Ukiingia hivi ndo unaingia vile unaingia kwenye chumba.
Oa. Kwa mtu akiingia hapa.
Hii ni nyumba mjini mzee wangu.
Yes, nimeona mchoro wa nyumba unavyokaa hapa si kawaida.
Yaani unaona hapo pale pa kupikia.
Ndio.
Ukiingia hivi hapo kuna store ya vyakula.
Okay.
Ukienda hivi ndo unaingia mpaka chumbani.
Oh, kwa hiyo mlango ukiingia hapa unaingia kwa kupikia, huku ndo unaingia.
Kwa chumba ndo hichi hapa.
Da, kwa kufika chumbani unasafiri bro.
Lazima usafiri mzee wangu. Yaani mpaka uniibie. Utakosha tembea sana.
Na wakati huo unatembea lazima utakosha stuka, unastukia mwizi.
Maana kitambo.
Na plan ya hii nyumba ilitoka wapi?
Plani mwenyewe, unajua mimi ni sijakulia sana kwenye mazingira haya.
Okay.
Kwa zile plani za nyumbani za daa, nikawa naona kwa sababu tulikuwa tuna mama sana, mara mnama hapa, mara mnama hapa.
Okay.
Kwa hiyo nikaona plani ni nzuri.
Na mafundi kuna hii plan uliolipa bei gani? Kwa sababu plan inaonekana ni ngumu sana. So fundi yoyote tu anaweza, ina kona nyingi sana.
Hii alinijengea kakaangu ndugu yangu kabisa, kakaangu Kaduna. Mtu Kaduna alinijengea kwa bure.
Bure.
So blaza aliona mdogo wangu hawezi kuhangaika na mimi siwezi kuhangaika na kakaangu anajenga.
Kweli.
Kwa hiyo akaja mafundi wenzake akajenga fresh.
Kwa kipindi hicho hujamtoa hata kidogo au ndio ulikuwa hujajipata?
Sasa mimi kakaangu mimi sasa nitakuwa na kumbukumbu gani ya kakaangu?
Sasa unamtoa kidogo hata ya vocha blaza?
Sikumtoa chochote. Ni blaza tu alijenga.
Nini?
Sema wenzake ndo niliwatoa kama tu cha sabuni, wale wenzake kama 100,000 basi, lakini yeye sikumpa chochote.
Nini? Hivyo.
Si kakaangu bana.
Yes.
Hata mimi akinihitaji mdogo wangu fanya hichi, tafanya.
Okay. Kwa hiyo una nini cha kuzungumzia baina ya wale mastaa wenzako ambao hawataki kuboresha home sweet, hawataki kuboresha nyumbani?
Kikubwa anahifadhi sana hela kwenye kulewa. Anawekeza sana kwenye kulewa, na hata mimi nikianza kulewa siwezi nikapungukia chochote kwa sababu mimi nina hela blaza.
Wewe una hela.
Na kikubwa tu nawazidi hela.
Shida wao wanalewa na hawana hela.
Hela. Na kinachowafanya walewe ni kukosa hela.
Sasa wewe unalewa na hela.
Kwa sababu huwezi kuwa star ukaenda kukunywa wanzuki.
Haiwezekani bro.
Unaona, unakunywa konyagi.
Wengine wanavuta bangi.
Unaona, sasa wabangi ndo wananiuzigi sana. Hakuta mko studio mtu kapagawa. Kwa hiyo kubwa, lakini ni starehe zao, mimi siwezi kaingilia kwenye starehe zao, lakini kubwa tu wajue kujibrand, msanii brand.
Sio poa. Kujibrand.
Ile brand ambayo wanaongeaga waje kwa Nyago ndo wataiona ile brand. Sasa hivi mpaka mavazi nabadilisha.
Sio poa.
Kuna nguo nitaunguza au nitawapa vijana wangu. Kweli?
Kwa nini sasa?
Amini tu, blaza na wewe na pikipiki napanda kwenye pikipiki na vipensi vilivyokatwa katwa.
Sio poa.
Sasa hivi natakiwa niwe yani mkwado ulivyo huu mkwado. Unaona ulivyovaliwa.
Kwani hiyo drip yako kwanza imekaaje? Drip imekaaje hapa? Drip yako hii imechukua bei gani?
Oa nyie acheni utoto. Ikiguswa naangalia mzee wangu samahani.
Nyago Man chuma yake imeguswa. Kama anapokwenda huko kuna mtu ashagusa chuma yake hapo. Sio poa. Hapo ina haboi. Kuna wauni tayari washagusa boda boda yake.
Nataka ujuaji. Sasa kumbe ni mdogo wangu.
Anagusa chuma.
Anagusa chuma vibaya vibaya.
Anagusa 2,800,000 mwezi wa Januari.
Nimemwekea oni, takana lialia akigusa nalia. Tuona kwa ataka kuenda sasa.
Yes, drip check yako imekaaje kwanza?
Cheki kawaida sana.
Hii imekaa vipi?
Kisinglendi fulani.
Yes.
Lakini siwezi kuzungumzia peke yangu. Kweli.
Watu watazimia.
Unajua mimi kikubwa wao wanaweza kaenda dukani akaiona hii.
Ndio.
Ila bei yangu na wao ni tofauti.
Tofauti. Yaani wewe unaweza ukafika ukaambia hii 30 lakini ukaongeza 20,000 yako ya juu.
Sio kuongeza, yani mimi tu akiona tu ni Nyago.
Lazima.
Sema na bei tofauti.
Aha, star amefika.
Unajua mdogo wangu anashangaa anasema Mesolemo akabisa. Parking hapo, leta pikipiki yako inalala hapo. Maana na boda boda wewe inaleta na hii lale huko.
Wao wanaleta parking tayari zishajengwa.
Weka tu.
Kuna watu wana pikipiki na hazina parking.
Utatoa hela wapi mzee wangu? Watu wananunua tu silemba.
Isilimu.
Na hivi nilivyonunua kaka mtaona vingi huko.
Kweli sio poa.
Nilinunua kibeskeli tu alikuwa na mimi. Kwa hiyo tumeletea na nyingine na parking iko hapo.
Sio poa.
Oya mdogo wangu umeona parking? Umo utakuwa na lala kula, wakikufukuza kwenu njoo lale.
Kama vipi weka na mlinzi fresh mazingira.
Mlinzi wa nini kaka, wadogo zangu hapo kibao hapa. Naishi na wadogo zangu kibao tu hapo.
Kweli. Kuna back in days kuna msanii ambaye aliwahi kuibiwa. Wewe ile deal ulichukuliaje na kama wewe inaweza kutokea kitu kama hizo, unajua sasa hivi umekuwa ni msanii mkubwa unawekeza sasa hivi.
Naweza nikampa pole lakini aache kudanganya umma.
Ndio.
Unaibiwaje msanii? Ile ni unataka ile msaada. Mimi nimeibiwa, ni watu wakusaidie.
Msaada. Uchangishiwe pesa.
Mbona sisi tunaibiwa na tunakaa kimya? Na tunaishi mwezi na tusemi.
Na usemi.
Kwa hiyo msifikiri kwamba tunaimba lakini tunaibiwa tunakaa kimya tu mzee wangu.
Tena vitu vya gharama.
Vinaenda kwani nini? Kikubwa tuwe mwachie Mungu, labda yeye ile ndio njia yake, lakini siku nikimbamba mno, ataumia.
Bana mtazamaji sikuchoshe. Hapa ni kwa Nyago Man, na kama unavyoona harakati za watu wanapiga misumari. Hii ni parking ya bodaboda yake ambayo amenunua 2,800,000 mwezi wa Januari. Pesa ngumu, mwenzako anatoa milioni 2, sio poa. Na kama unavyoona kuna kilami kinatengenezwa huko, mchanga na ushaanza kumwagiwa hapo. Bado kuna vitu vingine mnavyojua lami inavyotengenezwa ndio hivyo. Taratibu ndo zinaanza hapa ni kwa Nyago Man, na haishi hapo, ataweka yani space yote hapa nyumbani lazima ikae imekaa vitu vya lami kama mazingira yanavyokaa. Na unavyoona kule harakati ni watu wanatengeneza parking ya bodaboda yake. Kama una bodaboda wako, kama una bodaboda yako, bodaboda wako, kuna bodaboda na bodaboda, kuna bodaboda mtu, kuna bodaboda chombo. Kama una vyote na huna parking bro, Nyago ameanza kukupatia mfano. Tengeneza parking yako. Vitu lazima uweke.
Vijana hapo.
Vijana wapo.
Hawa wanatengeneza hapo.
Yes.
Ni wao sasa. Kuwatafuta. Ukitaka kuwapata njoo kwa Mama Junior hapo utawaulizia, Mama Junior atakuonyesha kwao.
Yeah, sio bei nafuu bana, jipange, sio rahisi.
Sio wataongea ni maelewano, labda hao wanaweza kushusha, unajua bei yangu na bei yao ni tofauti.
Sio poa.
Na angalia lami sio anakuja inawekwa tu.
Lami inawekwa.
Tajaza paka hapa, blaza anacheka.
Yes, inajazwa mpaka hapa.
Mwambie na tajazwa paka hapa.
Hapa ni kwa Nyago. 2025 tunaanza kibabe.
Hii ngoja nikueleze kitu kimoja. Da, acha nisiongee. Ila tu hapa patabadilika sana.
Kweli.
Kama sijaenda Marekani.
Okay.
Maana da, Marekani ndio inanisumbua, hata bodaboda nitaka kuacha kununua.
Kweli.
Lakini wasiwazi. Bado tupo sana.
Bado mpo sana. Na vipi wifi? Weka hata watu wifi, majirani wa enjoy wifi nini, kwa sababu umeanza 2000 kibabe zaidi 2025. Na kama umeshaanza kuweka lami, mazingira ya parking ya chombo chako cha moto, lakini pia majirani wafaidike wifi kwa Nyago, ukipata kodi unaishi.
Mimi na vitu vingi sana ambao naishi na watu, tunaangalia mipira, tunaangalia movie, tunaenjoy na vitu vingi sana.
Ndio.
Kwa mimi sidhani kama kuna muda tena wao niwawekee mpaka wifi, hata bado wananiombaga na wapa. Kwa kikubwa unajua ukiwalemaza sana watu, watu watafuta tena hela.
Yes.
Lakini kikubwa Mungu akitu bless tutawekea. Lakini wao waweze kwanza kuenjoy, sababu hapa nataka nipaweke kidude fulani. TV itakuwa na kamera ndani, watu wanaenjoy tu hapa, wanaangalia burudani.
Yaani huko mvua inanyesha, huko sio habari zako.
Watu tunaenjoy tu.
Yaani wewe hakuna chile cha mvua ikinyesha tuingie ndani.
Hamna mzee wangu. Yaani patabadilika sana.
Yes.
Mungu atupe tu uzima, na kama mambo yetu Marekani hajatiki vizuri basi.
Na ukipabadilisha kama vile umeanza project ya kuweka lami, lakini pia tumeanza na vitu imeanza, ukiweka paa juu hapa, pataitwaje sasa? Lazima unajua mabadiliko, pataitwaje?
Pale kuna sehemu imeandikwa Bembe Boy. Unajua na mijengo yangu pale nje imeandikwa Bembe Boy.
Yes. Kuna hapa kunaitwa Bembe Boy House.
Sasa tutageuza sasa hapa.
Okay.
Utaitwa kwa kina nani? Lale hilo jana nitafute, nitazindua, nitawaita mje kuenjoy. Bwana mimi asante bana.
Kwa aina noma brother. Yes, hapa lazima pabadilike 2025. Yes, 2025 kama ushaona hivyo mazingira ndio yameanza kama nilivyokuambia, na amesema kwamba kuna pale itawekwa juu. Mvua ikinyesha, yes, sio habari zake. Yuko ndani anachila anatulia. Hapa ni kwa Nyago Man. Na jina lazima libadilike. House yake lazima iwe na jina lake maalum, si bahati mbaya. Hapa ni kwa Nyago Man na tumechukua moja kati ya clip ya mabadiliko ambayo anaendelea kuyafanya kwenye mijengo yake hii hapa, na tutaendelea kuwa naye mpaka tamati, lakini pia kwa muda huu ni kuache kwanza utulie. Kula bata, hii ni KASACO TV update, nyuma ya kamera ni Sele Bumba.
Kasaco TV. We make it happen.